Mkutano wa pamoja, kwa Kiingereza wanasema round table meeting, kati ya Wachina na Watanzania kuhusiana na masuala ya matumizi ya internet. Na malengo yetu makubwa ni kuangalia ni namna gani tunahakikisha matumizi ya internet nchini kama ilivyo kwa wenzetu wa China yanakuwa salama, hayatumiki vibaya, hayatumiki kutengeneza maoni ya watu mabaya dhidi ya mtu, dhidi ya serikali, dhidi ya taasisi. Tunayatumia kwa ajili ya kujiendeleza, tunayatumia kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa moja moja, lakini vile vile kwa taasisi na nchi nzima. Sasa hicho ndio tunachokiongelea. Tunatafuta kubadilishana mawazo ya namna ya kutumia hii teknolojia ya mawasiliano tuweze kuzitumia kwa ajili ya manufaa ya kutunufaisha Watanzania, lakini sio kutuharibu. Isitumike kuleta utamaduni mgeni na hatimaye kuharibu utamaduni wetu. Hatungependa hiyo. Sasa ni namna gani wenzetu wa China wameweza, sisi ndo tunataka tubadilishane mawazo, tuchukue uzoefu na sisi tuingie huko. Tulinde utamaduni wetu, tulinde maadili yetu, lakini wakati huo tuitumie teknolojia hiyo ya mawasiliano kuleta maendeleo, masuala ya fedha kwa mfano, utumaji wa fedha, tuzitumie vizuri. Sasa ifike mahala watu wanatumia hizo teknolojia tunaibiana. Badala ya mtu anamtumia ndugu yake zinaenda kwa mtu mwingine. Au uongo mwingi sana unaotokea sasa hivi, mtu anajifanya kama ni ndugu yako, anaomba hela, labda amepata matatizo. Sasa tunazuiaje matatizo kama haya ya kuingiliwa, yale mawasiliano ya kuingiliwa au uongo mwingi unaingia. Sasa namna ya kulinda usalama wa matumizi ya internet ndio tunayoongelea hapa, na hatimaye sisi tutatafuta namna, hata sheria zetu, kuna sheria moja inaitwa Data Protection Act, lakini bado ipo katika bill stage, na baadaye tunatarajia baraza la mawaziri ikipitishwa, tutaenda bungeni, tutaikamilisha. Tukikamilisha hiyo, tutakuwa na sheria tatu muhimu za tunasema sheria za ulimwengu wa cyberspace. Kwa mfano, kwenye cyber crime ni kitu kingine cha ujumla. Sasa data protection kwa mfano, unawezaje kujua kwamba hii message imetoka kwa mtu fulani? Kwa sababu ukitumia tu zile namba, watu wanazivuruga namba, anaweza akatumia namba ya mtu mwingine wakati sio yule mwenye namba ametuma. Au message, anaweza akatuma message lakini mtu akahack, akatumia namba ya simu ya mtu mwingine akatuma message ambayo sio salama. Sasa ni lazima tutafute teknolojia ya kuhakikisha kwamba hata ukihack unajulikana, ile route iliyotoka hiyo yote tunaitrace na hatimaye tunampata mtu ambaye ametuma hiyo message, ametuma hiyo email, au vile vile ametuma hizo hela na amepokea hizo hela. Tracing ile ndio tunachotafuta kuwalinda ili watumiaji wasiwe na wasiwasi, na huko ndio tunakoenda. Sasa hivi tumefikia kiwango kizuri. Kwa upande wa fedha tumedhibiti kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwenye message bado, na hasa zile zinazotumia WhatsApp, zile social media ambazo ni za nje ya nchi yetu, huko bado hatujaweza kudhibiti sana. Unajua ninachosema, Wachina kitu cha kwanza wametengeneza social media zao. Wanazo social media nyingi sana, kama mlisikia pale kuna zaidi ya milioni 10. Yaani ni myriad of course, wao ni watu mabilioni ya watu, kwa hiyo wanahitaji social media nyingi sana. Na wanatengeneza vipindi au program au maneno au vibwagizo vizuri sana vya kuwavutia watumiaji. Kwa hata Wachina wenyewe wanakuta kwamba kutumia ya nje wala hajisikii raha sana kuliko akitumia ya kwake. Na hasa ukijua kwamba ile ya kwake iko katika lugha yake, tofauti na zingine zipo kwenye lugha za kigeni. Kwa hiyo wenzetu wako mbali sana, kwanza kwa kuwavutia Wachina kutumia social media zao badala za nje. Lakini vile vile wao wana uwezo, wana system, ukileta kitu ambacho sio kizuri, kina nia mbaya ya kuharibu labda opinion ya Wachina, kinazuiwa, hakiingii China. Sasa wenzetu wana uwezo huo, sisi bado hatuna huo uwezo. Makampuni ya nje kama Marekani Yanaweza yana penetrate na hizo social media katika nchi yetu, na wanaweza wakafanya chochote, waka influence watu wa aina yote kwa kutumia social media zao. Sisi hatuna uwezo wa kublock kwa sasa, lakini huku tunakoenda ndio tunachotaka hichi. Tutakuwa na approach mbili. Approach ya kwanza ni kujibu kile kinachosemwa, maana yanayosema tunayoongelea yale yanayosema ya uongo. Kwa hiyo approach ya kwanza ni kuwa na uwezo wa kujibu kile kinachosemwa mara moja, yaani kikiletwa na sisi wakati huo tunajibu. Sasa huu tunaenda nao, tunataka tuende katika kiwango hicho, lakini ili tuweze kufikia katika kiwango hicho tunahitaji wataalamu. Wenzetu wa China wako mbali, tunatarajia kupitia round table hii, moja kati ya eneo litakaloongelewa ni hilo, uwezo wa Tanzania katika kumanage hizi social media. Lakini la pili, hii ya blocking ni nadhani ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo kwa sababu ni kama unavyosema wenzetu wameweza, lakini sisi hatupendi sana kuwazuia watu kupata mawazo mbalimbali na kushiriki kufanya vile ambavyo ni vizuri kwa namna ambavyo wao wanaona. Sisi tumetoa uhuru zaidi kwa Watanzania, lakini bado uhuru bila mipaka nadhani sio sahihi. Tutafika mahala lazima mtu mwenyewe anatakiwa ajirekebishe. Tunachotarajia huko mbele, hizi sheria zote tatu zikikamilika, tutakuwa na mfumo ambaye mtu aliyeathirika atakuwa na uwezo wa kupata remedy, yani anaweza akapata mahala pa kurekebisha kile ambacho ametendewa kibaya. Kwa sasa ni ngumu. Kwa mfano mtu umetumiwa matusi, umetukanwa. Sasa hivi sawa, tuna hiyo watu wa cyber crime unit, lakini hata nao inawajia vigumu sana kwa masuala ya ushahidi. Sheria zetu bado hazijakaa vizuri. Kuthibitisha ushahidi kwa hizi social media ni ngumu sasa hivi, kwa sababu hizi social media ziko nje. Kwa mfano nyingi sana zinatoka Marekani na zenyewe zinasimamiwa kwa sheria za Marekani. Sasa kwa sheria za Marekani, sisi kwetu unachokiona tu si wao wanasema hiki ni kitu cha kawaida. Sasa ni culture tofauti, ni utamaduni tofauti. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunaweka mazingira ambayo tunalinda utamaduni wetu, na hizo social media zinatumika kwa kulingana na utamaduni wetu ulivyo. Kitakuwa na manufaa sana, lakini tunachokisema, kwa sababu hivi vyote vina faida na hasara yake. Hasara moja ni ambayo wengi wanasema ni hiyo kwamba tunawalimit watu kuwa huru, lakini lazima tufike mahala huu uhuru lazima uwe na mipaka, na mtu anayetumia uhuru wake akumbuke ana wajibu. Atawajibika na kile ambacho anakisema, anakifanya. Sasa sisi tunakwenda kwanza kuweka mazingira ya kisheria ya kumwezesha kama mtu ametendewa vibaya, amekosewa, awe na uwezo wa kutumia mfumo wetu wa sheria kupata haki yake. Sasa hicho ndo tunachosema tumekamilisha sheria mbili tayari ziko, ni sheria ambazo zinakubalika dunia nzima, zinasimamiwa na ITU. Sio kwamba ni za kwetu tu tunajitungia wenyewe, hapana. Ni sheria ambazo mfumo wake ni wa dunia nzima, ziko hizo tatu ndo zinazotakiwa ziwepo kila nchi. Yaani ukiweka hizo ndo umeweka mfumo ulio sahihi wa kuhakikisha kwamba watu wanatumia uhuru wao, lakini wakati huo huo wakifanya makosa wanawajibika na makosa yao. Sasa unajua hata ingekuwa wakati wote ule ungeuliza hivyo hivyo.
Kwa nini wakati huu?
Ndio nasema hamna, yani jibu la haraka halipo. Kwa sababu ni mawasiliano yaliyopo kati ya wenzetu wa China na sisi, na huu ni mkutano, ni maandalizi ya mkutano wa 4 wa Afrika nzima unaofanyika China. Sasa hao wenzetu wa China wanasema ushiriki wetu wa Tanzania umekuwa mdogo sana kulinganisha na nchi zingine za Kiafrika. Kwa wakaamua watengeneze round table hapa Tanzania ili kuhamasisha Watanzania, hasa nyinyi mnaotumia nyinyi wanahabari, kuwahamasisha kwamba hiki kitu ni kizuri, wenzetu wa Afrika wenzetu wananufaika nacho. Kwa hiyo wamekuja, mojawapo ni kuhamasisha na kujenga yale mahusiano ya karibu kati ya Tanzania na China katika eneo hili la cyberspace. Tusema kwamba tuna mfumo huu wa sheria ambao sasa hivi tumebakiza moja kwa nchi yetu kuikamilisha, na imepita MTC na inatarajia kuingia kwenye cabinet level na baadaye ingie bungeni.
Tukishaikamilisha huu, tutakuwa tumeweka mfumo wa kuwasimamia watu ambao wanaweza karusha kitu chochote, iwe picha, hayo maneno, na hatimaye hawezi kujificha. Huo mfumo ukipatikana, tunakuwa na teknolojia ya kufuatilia. Wewe uliyetuma lazima utapatikana tu, sio tena ni amorphous. Kwa sasa inaonekana mtu unaweza kuwa kufuatilia ni ngumu sana, lakini kwa sasa tukishamaliza hii sheria, kwa sababu kwanza msingi wa sheria wenyewe, maana kwenye sheria tunaongelea kutoa mamlaka kwa vyombo vya dola kuingia kwenye simu yako. Sasa hivi hairuhusiwi, huo mfumo haupo. Sasa vyombo vya dola vinapokuwa na vinakutuhumu kwamba umefanya kitu fulani, vinaruhusiwa sasa kwa mujibu wa sheria hiyo tu hizo tunazokamilisha wa kufanya upelelezi. Sasa upelelezi wanatumia hiyo hiyo cyber technology. Sio tena kwa mfano sasa ushahidi ni lazima ulete kitu original na nini kwenye nini, lakini sasa hivi ukileta ile picha, ukileta ile message itakuwa ni ushahidi tosha, ili mradi tu kuna namna ambao hata wenzetu wa mahakama wataona kwamba kweli hii message imetoka kwenye simu hii na mtumaji ni huyu. Na vitu hivi vinavyoitwa encryption kwa Kiingereza, hivi ukivitumia hakuna namna ambayo wewe utakwepa. Ni lazima ukituma ni lazima ni wewe tu, hakuna mtu mwingine aliyetuma. Sasa tukishafikia level hiyo, tutakuwa na uhakika sasa wa kumlinda huyu mteja, kumlinda huyu Mtanzania.